Wasiwasi siwaweki sana, kwa sababu mkitaka watu wa vijijini niko hapa, yaani mkitaka wa shamba niko hapa, alafu mkitaka watu wa mjini latest niko hapa. Hello, mimi nimekaa Harare hoteli ya kitalii, Sheraton Hotel. Umewahi kukaa? Unaosema mtaji ndio hela ya siku hii mwanangu. Kwa hiyo kote niko, kwa washamba wasioelewa kitu nipo. Maana katika ujana wangu hata chawa waliwahi kutembea kichwani. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Hata funza wakatembea miguuni. Lakini katika watu wa mjini tena niko hapa. Nimetokea Ibolero, lakini nilipofika kwa watu waliojua nikawa najua. Haleluya. Nikaongea na wazungu kama najua. Sikwenda shule kama wewe. Hii ndogo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Hebu niwaambie machache. Ayubu huyu, na mimi naitwa Ayubu wa jina huyu. Anasema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake si nyingi sana.
Yes.
Alafu hizi chache nazo zimejaa tabu na dada kaka yake shida.
Amen.
Mnanielewa? Kwa hiyo ijapo nina kabila langu utasikia tumuombe Mungu anayefunga mioyo. Wanawake nao sijui wanahangaika tu, wanafunga hapa, wanafunga. Hata mama Msunju amefunga, lakini moyo kafunge tuone, huwezi. Hivyo ninakukumbusha kwamba hebu tumtafute Mungu. Tumtafute nani jamani? Mungu ndio shina, yani ndio akiba ya kutosha, ili unapotoka chini ya jua ukutane naye. Haleluya. Jina la Bwana. Hata kama hukuacha chochote chini ya jua, hata kama hukuacha majumba, ukutane naye, ukutane naye. Nakumbuka tajiri mmoja, wakati maiti inapita walikuwa na rara maskini njiani, yule mengi kwamba wanikanyage, mara ndiye aliyekuwa ananitunza. Lakini unafikiri hivyo ndio vinasaidia? Yanasaidia. Unajua kutoa, ni wafundishe sasa, wenda hujui. Kutoa kunainua maisha yako ya uchumi. Mnanielewa? Hakukupeleki mbinguni, no. Sio tiketi ya kutoa kwamba uende mbinguni, hapana. Ila kuna kuinua, hata kama ni mpagani, ukiwa mtoaji utakuwa tajiri. Mnanielewa? Lakini mbinguni tiketi ni utakatifu. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Maana wanawake wanahangaika sana, maana waweke tunywele huku, wakati mwingine wanachana tu, kuna tunywele fulani wanaita hivi, hujaniona kaka, tunaelekea usoni huku. Nakumbuka mwanangu wakati amezaa vidume vitupu, wakati tunasimuliana aliniambia akasema, baba niombee nipate kakike, nitakuwa na kasuka rasta. Sasa ninapokaona katotoza kamke kangu kamesuka rasta. Halo, jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Ninakumbuka yale maneno, yale maneno, yale maneno, yale maneno. Siache kusuka hii, sawa mwanamke? Halo, haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Maana alisema baba yako takuwa na kasuka rasta ziendage hivi, zingine ziendage hivi. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana jamani. Watu wengine wanakata matumbo. Wanakata matumbo. Mwanangu anashindwa kunyamaza, nyamaza tu, ameondoka. Ila tengeneza wewe, ili tu utamuona baadaye. Baadaye. Mimi nilisema jana, sijui juzi, nikasema wa kwanza kumuona kule nitamtafuta Yesu nimuone. Haleluya. Aliyenitoa kwenye matope akaniingiza kwenye neema. Akaniingiza kwenye, hakupendelea kama watu wanavyoangalia shingo ndefu. Mimi sina shingo ndefu, weupe mimi ni mweusi, sijui wakoja. Zamani ilikuwa huwezi kumpendeza au kuoa haraka, shingo ikikaliana namna hii. Walikuwa wanataka wenye shingo ndefu. Nilijaribu na wimbo nikaimba he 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 he. Walikuwa wanafanya hivi. Unisamehe, unisamehe, wewe ni mwanajeshi, tulia kwanza. Njoo wawili hapa. Haleluya. Njoo wa maskari wawili. Njoo. Na mwingine njoo wawili. Njoo mmoja. Nikakaa hivi. Mwangalie kwa mwingine aje huko. Sasa Tulikuwa tunaimba hawa ndio wanawake sasa. We mwanaume. Sasa tunaimba he he. Sasa mtu anayependeza aliyempenda mwanamke, si wanaume ni wanawake. Unampointi ndio anakuja kucheza na wewe. Unamwambia wewe, mimi hawakunipointi ngo. Lakini Yesu aliniita njoo. Na iko kwangu. Ikakona inanangasika. Huyo ndio ninamng'ang'ania. Ndio nampenda huyo. Mwanadamu atanisaidia nini? Atanipa nini? It's nothing. Hamna kitu. Haleluya, haleluya. Haleluya. Wapendwa, ng'ang'ania Yesu tu. Ili unapotoka chini ya mwanga umuone pale akupokee. Akupokee. Wengine anapo nasikia mwanangu wakati anaondoka alicheka tu akakuta amefumba macho. Wengine wanasema zima taa, mara napiga blanketi zima. Hizo ni ishara kwamba kule kuna tatizo. Unanielewa sasa? Yeye alikuwa kama anacheka akafumba macho. Ndivyo tutakavyokwenda. Unasikia prophet? Wewe utaenda wapi? Huko huko. Ukae sawa. Usifikiri uprofeta utasaidia. Ni utakatifu Bwana. Maana angesema heri warefu ndio watamuona Yesu, yangetamba sana matoro haya. Lakini wala hautamsaidia. Angesema heri weupe, mimi kulinishinda hata wewe. Eti kulikushinda. Lakini akatamka neno zuri tena lilitungia na wimbo huyu. Heri wenye moyo safi, hao ndio watakaomuona nani? Bwana. Lakini alikuwa mjanja. Bwana yeye alichagua mweupe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ninachokushauri, ninachokusisitiza, chini ya jua ayo wanasema hapa, mwanamume, mwanamke aliyezaliwa na mwanamke hana siku nyingi chini ya jua. Yaani tunapishana muda mfupi tu. Hivi waliokufa mwaka juzi na aliyekufa leo, si wote wamekufa jamani? Kwa hiyo ujue tu ni wapitaji. Amesema neno moja mtumishi wa Mungu, akasema ni zamu zamu tu, mwingine wa kesho. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Ili ukimwambia wewe ni wa kesho, ni vita vikali. Ni vita vikali. Umeniotea, utaniroga. Utanifanyaje wewe? Hebu niambie kitu. Yaani mtafika mahakamani. Lakini si wa kesho tu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu. Ndio maana na mashangaa hata wachawi. Maana anamtanguliza tu mwenzie, lakini naye ataenda huko huko. Ndio maana utashangaa wananizuia, wanakuzuia akina nani? Akina nani wanakuzuia? Kama hukuwa mwanga wewe. Unawanga. Asubuhi unashika Biblia kanisani. Inatakiwa unaposhika Biblia watu waseme amina na moyo wako useme amina. Tusiwe wasanii. Unamsema Yesu kwa kinywa, ndani umeharibika, haitapendeza. Haleluya. Nilikotokea Mbeya wananiita Igare, maana yake Pentecost ilikotokea. Haleluya. Jina la Bwana, kusimamia misimamo. Mama Msunjo anajua mtu akipiga kushoto tu ni naye, ni naye na nyoka naye, ni naye. Haleluya. Hata hivi wale walio wapendwa, siangalii sura wala shekeli. Mtu mmoja, mama mmoja aliniambia, we hata wanao kule. Siku moja nimefikia kwenye nyumba ya mzee wa kanisa, ananiliisha na kula kwake, bado sijaenda kwangu, ndio nimetokea Dar es Salaam, nimeanza kwenda kuanzisha kanisa. Sasa niko kwake. Akakosea mtoto wake wa kwanza, anaitwa Neema, sasa hivi ni lecturer, yuko pale Arusha. Alikimbia na misukari na nini, akasema nakuomba baba, nakuomba, nakuomba. Akina Richi mnamkumbuka Neema, si ndio? Ndio, usimtangaze. Unajua wanaathirika kisaikolojia. Usimtangaze na kuomba. Nikasema hapana, sitamtangaza, mtanuna tu. Haleluya.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Ilipita wiki hii nikaona ngoja poe kwanza. Apoe. Wiki ya pili nakaa mule mule nakula mule. Na ndio mtoto wao first born. Wakati ule ndio msomi hata hivi nilikuta anamalizia degree ya tatu. Anamalizia Nairobi huko Arusha hapo ni lecture kwenye chuo cha Tumaini. Nikasema sitamtangaza. Ilipita wiki moja. Ya pili, wapendwa, kumbe walinijulia. Nikianza tu wapendwa, hebu niwe wazi. Nikisema tu hebu niwe wazi, nakuta huko ametawanyika. Haleluya. Nilishangaa mzee wa kanisa alinyoka dirishani, kumbe hamna mlango. Akarudi, unanikonyeza niache bado kidogo. Niache. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Hebu nisikilize muda mchache. Nikamwambia hebu nisikilize. Huyu mtoto huyu Neema, kati huo yuko chuo kikuu sijui wapi sikumbuki. Chafu sawa na nguruwe. Mke wake alipita huku, mwanaume huku. Jioni nitaenda kule kule kula. Kichwa nondo hiki mwanangu, tena nondo za reli. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Ukitaka upentecost wa kweli, njoo, niko nyuma ya mabibo. Ile sheri inaitwa sheri gani? Achana nayo, kwa nini na sheri mimi? Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Jina la Bwana, okay, kameri sheri pale nyuma yake. Nyuma. Wengi nikitaja wanakuja tu, wote wamefika pale. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Nasemaje wapendwa? Palikuwa kimbunga, inabidi jioni niende kula kwa mzee wa kanisa. Mtoto aliondoka, kuna pale daraja la reli limepita juu, akashuka kwenye korongo akajificha ili afie kule. Neema tu ya Mungu, binti mdogo wake anapita kwenye daradara, anamuona dada yake huyo huyo anaingia kwenye shimo huyo. Jaribu jamani, niteremsheni. Wakasema mpaka sasa. Walipomshusha mbio tusingemkuta, angefia kule, angeoza huko. Baba ameingia kwenye zizi, kwenye ng'ombe akalia, Mama ameingia, utalia, utazinduka. Mimi ni pale pale, ni pale pale. Kichwa hiki mwanangu sijui. Naona Mungu aliweka tunondo twa reli humu ndani. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Wakashangaa jioni, hodi hodi, wananiangalia, ni mtu ni jini, ni mtu, ni mtu. Mama Neema, si tutakula nini leo? Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Mwanangu aliimba, heri wenye moyo safi, hao ndio watakaomuona Bwana. Angesema heri wenye elimu, maprofesa. Mimi ningejaribu kizungu cha kuunganisha wapi? Au heri wenye kakitambi. Akakitambi ningejitahidi, ningejazia jazia, haleluya. Lakini Bwana akasema heri wenye moyo safi. Yaani ni neno linamgusa kiwete, hata kipofu linamruhusu akaione mbingu. Basi ni kazi kwako mwenyewe mwanangu. Kama utaahirisha wewe, it's up to you. Hello. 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 Wewe utaenda mbinguni? Utaenda. Una uhakika? Okay. Hebu mshangilie Bwana. Kitoto kimekutinga. Okay, haleluya. Na wewe kaka. Mwingine alisema anaitwa Renard Mboyo. Nilimwambia utaenda mbinguni, akasema hey, mbali kule. Mbali. Nilifikiri hajaelewa, akasema mbali bwana. Baba, matatizo mengi ya dunia, nikafike kweli nishinde hili na lile. Nisikudanganye. Kule mbali sitafika. Akasema wazi, nikampenda.
Nikaendelea kumsingilia maana ametamka wazi. Watu wanasema tunaenda mbinguni, mbinguni, kumbe ameahirisha, wala mbingu haipo. Hasa kwa waimbaji. Hello. Hello kina Richi. Hello wote. Hello kina Mesha. Waimbaji. Hello. Unajua kwa nini? Mhubiri, mwimbaji, kuna upako fulani. Ni kama nyama iliyovunda. Si mnaona hizi wanavyofuatilia? Si mnaona? Kiweka hata ukificha ukuta cha inaingia kule kule. Ndivyo ulivyo upako unavuta wanawake. Alafu vijana mngejua mngekuwa mnaoa wanawake ambaye anakuwa kama analia kumbe anacheka. Maana yule haitwi na mtu. Kuliko haya mnataka mweupe mara nini, kama Wasukuma mtaingiliwa wanangu. Atasema ndio naolewa, nahangaika na pete na nikumba aliolewa, aliolewa. Aliolewa. Sema baba umri wa kuoa, nikasema hata miaka 15. Msifuatishe namna ya dunia hii. Mnanielewa? Maana hawa wapagani hao wanasema mimi sitaki kuoa, ameshaoa sijui wako 8. Kama yule mwanamke Msamaria anasema sina mume, kumbe wako 6. Kwa hiyo usiwafuate hao, walishaoa mwanangu. We ikikuruhusu jumwa kama mwanamke basi chekaga nako kwako. Ukibahatika ndoa ni paradiso. Ila ukikosea ni nusu jehanamu.